Tumesema Zanzibar Day kwa sababu katika maonesho haya tumekuwa tuna siku mbalimbali. Tumekuwa tuna siku maalum ya Iran, tumekuwa tuna siku maalum ya China na tumekuwa tuna siku maalum ya India. Leo hii tunahitimisha kwa kuwa kuna siku maalum ya Zanzibar. Lengo lake ni kuangalia vipaumbele gani kwa kutumia maonesho haya 47 Zanzibar inaweza kutangaza kwa washiriki wote wa maonesho haya, na hatimaye tuhakikishe fursa ya uwepo wa wageni na wawekezaji, wafanyabiashara wote waweze kusikia Zanzibar tuna vipaumbele gani, hatimaye na sisi tuweze kutumia fursa hii ipasavyo. Ndo lengo la siku hii maalum. Lakini pia kama unavyofahamu, Zanzibar ina utamaduni wa kipekee, tunapaswa kuutangaza na kupiga kelele kwamba kila mmoja aweze kuelewa utamaduni huo. Na utamaduni wa Zanzibar ni hazina ambayo hazina hiyo ni sehemu ya utalii ambayo inachangia uchumi wa Zanzibar wenyewe. Hatuna budi kuutangaza kwa kutumia jitihada mbalimbali. Katika kufanya hivyo ndo tumekuwa tuna siku hii maalum, mojawapo siku maalum ya Zanzibar.
Mambo ambayo tumefanya hapa ni kuonyesha utamaduni wetu wa Zanzibar ambao si wengi wanaujua. Hii ni mara ya pili kuwepo kwetu hapa, na tunajitahidi kila mwaka tuzidi kuonesha zaidi ili Tanzania itujue, na maana Tanzania bara. Na sie Wazanzibari wale wa vijana ambao mengi hawayajui, hii ni fursa yao adhimu kuweza kuyajua, na nadhani wana appreciate. Sasa sisi upande wetu Zanzibar kama wizara na wenzetu wa TanTrade tumeadhimia kwamba kila mwaka tutafanya haya na mengine.
Zanzibar salama, atakaye na aje, na akija hatoki. Hakika maeneo haya, mimi nikiwa naibu waziri wa fedha na mipango, ambayo nina mchango mkubwa kuyaunga mkono na ni wajibu wetu wa wawekezaji kutumia fursa hii, na hakika milango iko wazi wakati wowote na kuwahudumikia. Kwenye hili niwaombe sana kila ambaye ana nia ya kuwekeza, ana nia ya kushirikiana, ana nia ya kutafuta fursa za kiuchumi, za kijamii na hata za kimuungano, kwa maana anataka mke, anataka mume, akaribie Zanzibar. Tuna fursa mbalimbali. Tumeona mkataba ambao uliingiwa muda mfupi wa makubaliano baina ya wakala wawezeshaji wananchi kiuchumi Zanzibar na TanTrade. Tumeamua kuhakikisha tunawawezesha wajasiriamali wa Zanzibar. Tumeamua kuifunua Zanzibar kimaendeleo, kwa maana kimiundombinu. Tumeamua kuifungua Zanzibar kisekta ya fedha, kwa maana ya kibenki. Tumeamua kurudisha siasa za amani na usalama wake. Wale wote ambao wana nia ya kuwekeza basi waje Zanzibar, fursa zipo na waweze kuzitumia, na misaada mbalimbali itatolewa juu yao.